Maadhimisho ya siku maalum ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan iliyopewa jina la Samia Day, ikiongozwa na kauli mbiu ya Asante Mama Tumekuelewa na kazi iendelee, iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Mheshimiwa Patrobass Katambi. Akizungumza na wananchi wa mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Katambi ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi,vijana, ajira na wenye ulemavu mkoa wa Shinyanga, tunayo kila sababu ya kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo mbalimbali ya maendeleo aliyoyafanya katika sekta zote ikiwemo elimu, afya, maji, miundombinu na mambo mengine mengi. Tuna kila sababu ya kusema Shinyanga tumekuelewa. Mkutano huo pia umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali na Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Shinyanga.
Kulingana na maeneo yao. Sasa niwaeleze habari ya mkoa wetu. Katika eneo la mkoa wetu, katika sekta ya elimu peke yake tumeweza kufanikiwa. Hii ni jitihada sasa za wabunge wote kwa ujumla ambao tunaenda bungeni kuomba fedha kutengewa kwenye bajeti ya serikali. Kwa mkoa mzima katika sekta ya elimu tumetengewa, nikiacha kuambia jambo moja moja, ni shilingi bilioni 25 milioni 420 laki 1 na 47 elfu. Makofi kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Katika sekta ya afya nitakuja kuwaeleza, tusubiri kwenye nafasi ya jimbo, tawaeleza sisi tulipata shilingi ngapi na mtaangalia kama tunafanya kazi. Katika sekta ya afya mkoa wetu tulifanikiwa kupata katika mwaka huo wa fedha, ambapo tunaenda mwaka mwingine wa fedha, shilingi bilioni 10 milioni 881 elfu laki 5 na 21 elfu na 727 na senti 48. Makofi kwa mkoa wa Shinyanga. Lakini katika sekta nyingine ya miundombinu kwa ujumla, tukiongelea hapa masuala ya barabara, lakini pia masuala ya umeme na kadhalika, tumeweza kupata thamani ya fedha shilingi bilioni 110 laki 9 na 36 elfu na 691 elfu na 114 na senti 19. Makofi mengi kwa Mama Samia aliyetupa fedha hizi kwa mkoa wa Shinyanga. Katika sekta nyingine pia, sekta ya huduma za jamii. Hapo katika sekta ya huduma za jamii, unajua ndio kuna masuala ya utoaji wa ruzuku kwa kaya maskini na kadhalika. Tumeweza kupata fedha shilingi bilioni 2.9. Makofi mengi kwa Mama Samia. Jumla ya fedha ambazo tumezipata kwa mwaka wa fedha huu, tofauti na ulinganishi wa miaka mingine ambayo sisi hatujaingia madarakani, tulikuwa tukipata bilioni 70 hadi 60 kwa Shinyanga mwaka huu wa fedha, na tunaenda kuomba nyingine, tumepata thamani ya fedha shilingi bilioni 150 laki 1 na 84 elfu milioni laki 8 na 89 na 106 na senti 67. Makofi mengi kwa Mama Samia, tunamshukuru, tunasema asante. Shinyanga oye! Sasa ndugu zangu niwaambie, hii ni katika ngazi ya ujumla, na leo asubuhi ilipofika usiku mpaka jana saa 7 tulikuwa tunaandaa mkutano kwa ajili ya makamu wa rais aliyekutana na chama cha walimu pale Dodoma. Nikaanza safari, nimefika alfajiri hapa, nikapitiliza kwenye kazi ya kupokea madarasa, ujenzi wa madarasa, ambapo tumeweza kupata fedha zaidi ya shilingi milioni 100, bilioni 1.2, kwa maana ya milioni, ukichukua kama ni milioni, chukua milioni 1000 alafu chukua tena milioni 200 na laki 4. Tumejenga madarasa 61 ya kwa mkoa wetu wa Shinyanga, hususan jimbo letu tumeongoza 100% madarasa yamekamilika, tumekabidhi na mkuu wa mkoa pale na ameyashuhudia. Kwa hizo ni fedha maeneo hayo. Sasa tukizungumzia kwenye sekta, nianze sekta moja baada ya nyingine. Ndugu zangu wana Shinyanga, tuliambizana hapa wakati wa kampeni, tukasema Shinyanga yetu hii tumechelewa sana na tumekuwa kwenye lindi la umaskini, na matokeo yake kwa sababu hakuna maeneo ya kutafuta fedha, tumekuwa wakati mwingine tunatafuta fedha kwa shida, ikiwa hata wakati mwingine watu wetu kuumia au kuumizana, hata kudhulumiana na kugombana. Tukasema vyanzo vikubwa vinavyosababisha changamoto zetu, vijana wanakosa ajira, Matokeo yake tunajikuta tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwa maneno na majungu. Tukasema Shinyanga yetu lazima tuiangalie kwenye sekta ya uchumi. Katika sekta ya uchumi na biashara kwa mkoa wetu wa Shinyanga tuliweka mpango wa kutenga eneo maalum la kilimo, ambapo katika mpango huo umeenda sambamba na utengenezaji na utengaji wa fedha za halmashauri kwa maana ya own source kwa ajili ya kukopesha vijana. Wamekuwa wakikopesha wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Halmashauri yetu imeendelea kufanya hivyo. Katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, upo mpango pia wa TASAF, fedha zimeendelewa kutolewa, na ninapozungumza sasa zaidi ya milioni 200 zimeendelea kutolewa katika awamu ya pili, kwa sababu unafahamu tayari kwa upande wa vijana wapo ambao tumewapa fedha katika vikundi zaidi ya 46 ambavyo vimepewa fedha katika nyanja mbalimbali kupitia halmashauri. Lakini kuna fedha nyingine ambazo zilitoka serikali kuu kama milioni 19, wapo vijana ambao walipata. Kuna fedha ambazo tayari wamekwisha kuzieleza vizuri hapa mstahiki meya. Sasa wameenda vijana hadi tunawakopesha Costa, zipo mbili na hii hapa moja tutawakabidhi leo vijana, mtaona. Lakini kuna bodaboda ambazo vijana wetu walipewa. Lengo ni nini? Ni kuwakwamua kiuchumi. Lakini huwakwamui kiuchumi kwa sababu ya Shinyanga yetu mnaifahamu. Baada ya reli ya kati kufa, tukasema vyanzo ilikuwa kipindi kile unaenda pale unapakua mizigo, kuna vitu vinakuja pale hewala, unajua tena ujanja ujanja, wakati mwingine unapata hela pale. Reli yetu ya kati ikafa. Tuko kwenye mpango wa SGR kama eneo pia la kukwamua wananchi wetu kiuchumi. Tayari ujenzi umekwisha kufika maeneo yetu katika loti ya 4. Tayari tunapozungumza watu wapo kazini. Tumesema vijana wetu ndio waajiriwe kwenye yale maeneo, na kama wanaajiriwa kwenye yale maeneo, taarifa tulizonazo, wapo watu ambao sio wa Shinyanga wanaajiriwa kule. Bahati nzuri bado naaka kanafasi kanaibu waziri wa kazi, vijana na ajira, baada ya kazi yetu pale tutakayoifanya pale kata ya Mwamalili, naenda kufanya ziara pale, kama sio wa Shinyanga anapigwa chini, tupate vijana wetu wapate ajira pale. Ndio mpango na ndio utaratibu na sera ya taifa tulichokubaliana kupitia Chama cha Mapinduzi, kwamba mradi huu wa reli unapojengwa unatumia zaidi ya trilioni 6. Kunapopita Dar es Salaam, wana Dar es Salaam wanufaike, ukifika Morogoro vile vile, ukifika Dodoma vile vile. Iweje wana Shinyanga watufanyie jambo kama hili? Hilo haliwezekani. Wajiandae na nitafika pale ili tuende tukahakiki kama kweli hao vijana wametoka katika mkoa wetu wa Shinyanga na maeneo ya mradi haya. Hilo tutalifanya. Lakini jambo jingine ambalo tumelifanya katika eneo la uchumi, tuliwaambia ndugu zangu, uwanja wetu wa ndege umekufa miaka mingi na tumekuwa na uongozi mnafahamu. Lakini katika kipindi hiki niliwaahidi kwenye kampeni na waheshimiwa madiwani waliahidi hivyo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Magufuli wakati ule hajafariki, na ameendeleza lile lile na amesema mama, kazi iendelee. Tuliahidi kufufua uwanja wa ndege, lakini uwanja wa ndege haufufui hivi hivi, unaweza ukaufufua na ndege zisitue pale akatua Mamwewe. Tumesema katika kupitia fedha zile za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, tayari nimekwisha omba, waheshimiwa madiwani mashahidi walisema hilo swala ni muhimu, tumeshapata fedha. Changamoto iliyokuwepo ya kuweza kuleta fedha kwa mwaka wa jana ilikuwa mkataba ulioingiwa, tulikuwa tumeingia na European Development Bank kama taifa kwamba watatupa fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa ule mradi. Sasa katika kuchunguza kwangu nilivyoenda Wizara ya Ujenzi, wakasema mkataba ule mjenzi aliyekuwepo walibadilisha sheria, ilikuwa imetoka kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege kwa maana ya wale mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania Ports Authority, Airports Authority, ikaenda kwenda TARURA. TARURA wakawa wanatengeneza viwanja vya ndege, ikawa ni mabadiliko yetu ya kisera ndani na kikanuni. Lakini European Development Bank ilikuwa inamtambua ni mamlaka ya viwanja vya ndege. Kukawa na changamoto pale ya kubadilisha terms kwenye mkataba, kwa maana ya masharti ya mkataba. Lile likachukua muda, ilikuwa mwaka 2017. Katika maamuzi ilipokuja kufanyika mwaka 2021, tukaingia sasa kukubaliana kwamba mjenzi sasa wa viwanja vya ndege awe TANROADS. Katika mabadiliko yale European Development Bank wakakubali na tukawa tunaenda kwenye mabadiliko, lakini kilichobainika tena mwaka 2017 mpaka 2021 tayari kulikuwa kuna variation za kiuchumi, mabadiliko ya dola na hali za kiuchumi. Kwa hiyo fedha zile ambazo tungepewa zile za 2017 zisingefaa kujenga kwa 2021. Tumekaa kwenye hilo kikao, Tumezungumza na waziri mwenye dhamana husika na jambo hili limemfikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amekaa, tumekubaliwa kuendelea na ujenzi wa kiwanja hicho. Fedha zitakapokuja tayari jambo hili tunaenda kulikamilisha ili kiwanja wetu wa ndege uanze kufanya kazi. Mpigieni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini uwanja wa ndege nikawaambia ndugu zangu hautoshi, tutajenga pale. Nani atapanda ndege? Kama uchumi wetu ukiwa mdogo hatuwezi kupanda ndege. Nikawaambia tukamilishe machinjio yetu ya kisasa, tukawaomba kura hapa, mwenyekiti shahidi, tukawaomba kura na madiwani, tukaomba, tukawaambia mradi huu una thamani ya zaidi ya bilioni 7 ukamilishwe, kwa sababu kwa kuna janja janja fulani ziliingia. Tukawaambia tunawaombeni kura tukakamilishe mradi ule. Ninapozungumza sasa, walikuja viongozi, wakati huo Ummy Mwalimu akiwa TAMISEMI, na tayari kazi imekwisha kuanza pale, manake machinjio inafanya kazi. Ilikuwa ukiweza kuchinja nyama yako sawa, umechinja, uwanja wa ndege hakuna, hizo nyama unapeleka Ulaya na bodaboda, haiwezekani. Manake ni kwamba lazima vifaa hivi vitega uchumi vyetu viendane, vinawiana. Pale machinjio yetu tutakapoongeza idadi ya uchinjaji wa ng'ombe uendane sambamba na kukuza nguvu ya ufugaji, kwa sababu usipofanya hivyo ile mashine ikiunguruma. Kwa sasa tunachinja ng'ombe wangapi ndugu yangu pale mkurugenzi? Naam, 40 kwa siku. Lakini mashine ile tunatarajia, na matarajio yake ilikuwa ni ng'ombe 200 kwa siku mpaka 500. Sasa tunachinja 40. Kama ni 40, manake lazima tufanye mkakati wa msingi na wa makusudi wa kuhakikisha wakulima wetu wanasaidiwa ili kuweza kufuga zaidi, na ndio maana tukatenga eneo pale Chibe hekta 5,000 ili watu waweze kufuga pale na tupate malighafi. Kwa sasa tukiangalia kwenye kata zetu, hao wakulima wafugaji ambao wana ng'ombe 400 500 hatuwaoni, na ndio maana jitihada za makusudi zipo katika kuhakikisha kwanza wafugaji wanaongezeka, sio tu kujenga majosho, lakini kutafuta pia ng'ombe na mbegu bora waweze kufuga, na mikopo na utaratibu wa kibenki katika sekta ya kilimo, lakini pia ufugaji, waweze kutafuta fedha kuwapa wakulima waweze kuwa na mifugo ya kutosha ili tuweze kupata malighafi za kutumia kiwanda chetu. Na tutakapoanza kukata ng'ombe pale zaidi ya 200 mpaka 500, manake nyama ile tutaichukua tutaipeleka airport, zitakuja pale ndege za cargo, na serikali yetu ina mpango wa kwenda kununua cargo zile, itakabeba nyama itapeleka moja kwa moja kama ni Uarabuni au nchi nyingine zozote ambazo zina uhitaji wa nyama. Manake uchumi wetu unakuwa, uchumi wa wakulima na wafugaji utakuwa, kwa sababu wakulima ndio wanaofidi yale mazao yanayoweza kusaidia chakula cha mifugo. Mifugo yenyewe pia ukuzaji wake utakuwa, tutakuza pia viwanda vya ngozi vitaongezeka, mbolea itapatikana kirahisi, lakini pia hata kufungua viwanda vya vifungo. Tunataka kutengeneza uchumi wa namna hiyo. Na uchumi tunaozungumza ndugu zangu sio hadithi za Alflela Ulela, ni uchumi halisi na unaopimika. Na tunapofanya hivyo, sambamba na hilo, wakiacha kwenye sekta ya biashara ambayo ni jumuishi, tunataka twende kwenye sekta nyingine ya kuangalia. Tunapokuwa kama mkoa hatuna stendi zinazoeleweka, hatuna masoko yanayoeleweka. Nani anayeleta bidhaa? Hawa wafanyabiashara wapi ambao watakuja kuja kununua bidhaa zako, watatumia usafiri gani? Tutakapokuwa tumekamilisha hivi, ndio vitega uchumi ambao vinatusaidia kuweza kuvuna fedha kutoka kwa wenzetu, lakini pia kuleta na kuongeza abiria. Eneo jingine la kiuchumi ni kuimarisha ni na muunganiko wa elimu. Ndugu zangu, katika sekta ya elimu nini tumefanya? Katika sekta ya elimu tulikuwa tuna changamoto ya vyuo vikuu, mmeambiwa hapa. Tuna chuo chetu pale Kolandoto tayari tuko underway, tunaenda kuoperate hivi karibuni kama tutakubaliana kwenye masuala ya ardhi, ilikuwa ina changamoto. Lakini pia niliwaambia hapa na waheshimiwa madiwani kwamba tulete chuo kikuu kwa Shinyanga. Tukipata chuo kikuu kitatusaidia, watakuja walimu, wapo flying lecturers watakuja, au ndio abiria wa ndege pia watakaoongezeka. Wapo wanafunzi ambao watakuja hapa. Sasa tukaomba chuo kikuu. Mheshimiwa Rais alitangaza kuwepo kwa chuo cha TEHAMA. Nikakililia na kukitafuta sana, nikaomba. Haikuwa bahati yetu kwa sababu watu wengi walizidi kukiomba na kitajengwa pale Dodoma baada ya ugomvi wa watu wengi kukihitaji. Lakini akasema mama huyu kwa mapenzi yake ya dhati Shinyanga, hapana, sikuachi hivi hivi. Nina mpango maalum unaokuja. Nikasema kwenye mpango huo lazima niingie. Mimi Katambi, kwa sababu unaona noroha sasa usena kayeshe pakadwangu. Wewe kala uko kize. Angu hai.
Kalago kangunja mantemi kake kageshepo geke. Nikashepa mzee ndugu yangu, tukasema hapa mazingira gani hapa, chuo kipo? Hamna. Wapi tuna eneo la kujenga chuo? Sisi eneo tunalo. Haya, tuwajengee chuo kipya. Fedha hii itatosha? Haitatosha. Una chuo chochote hapo? Kuna chuo pale cha ushirika ambacho sio ni chuo kishiriki, hakijawa na nini na kuwa chuo kikuu kwa maana ya hadhi ya juu. Nikasema chungulia huku kuna huku mwanakatambe niliso lihenge kete nzoka yale makori ya makumi. Nikamwambia hizi hapa hela tumepata Shinyanga dola 500 milioni sawa na bilioni 11, tunaongeza chuo chetu cha Kizumbi kule. Hivyo wataitumia fedha hiyo wakiwa kipindi cha masomo, kwa sababu akifika mwisho wa muhula na ile hela imeisha, ndio calculation yake itaishia kwa mama ntilie, itaishia kwa bodaboda, itaishia kwenye maduka ya nguo, itaishia hapa hapa Shinyanga. Na ndiyo maana ya kuleta fedha na kukuza uchumi wa Shinyanga. Shinyanga wewe! Kwa hiyo jambo la chuo hilo tumepata, lakini bado tutashawishi kuendelea kupata vyuo vingine. Ilikuwa nipata cha VETA, lakini tukaambiwa tayari sisi tunacho cha mkoa. Nikamwambia bado hatuna cha wilaya, tuko kwenye mazungumzo ili tuweze kupata chuo cha wilaya. Nikamwambia siwezi kukimbilia kwanza sasa hivi kujengewa mahakama kwa sababu watu wangu sitaki wafungwe. Nakimbilia kwanza kwenye hizi taasisi za elimu. Shinyanga oye, tupate huko. Lakini pia kwa Shinyanga yetu, ndugu zangu, katika sekta hizo mjumuiko wake tunapokuwa na taasisi kubwa ndizo zinazotusaidia. Mmeona Shinyanga leo hapa watu wanasema oh, kuna nini? Katika miaka miwili ambayo Mama Samia ameongoza, ambayo mimi mmenipa nafasi na ridhaa ya kuongoza na waheshimiwa madiwani, nilikuwa nashangaa hapa madiwani wanasema tu umekuja hela fulani kwenye kata yangu, nashukuru Katambi umefanya hilo na Mama Samia, hata wewe umeshiriki, mimi ningejuaje kama wewe usingesema? Wapigeni makofi madiwani hao, wasimame, simameni wapigie makofi mengi.
Ni Katambi japo hana kitambi.
Hawa ni washiriki wa maendeleo katika kata zetu, na tulichokifanya ndugu zangu ni kuhakikisha, tuliwaambia kwenye ule mgawanyiko wa idadi ya watu 200,000 sasa na moja, manake ni kwamba tunahitaji huduma za afya zinazoeleweka. Katika huduma za afya tukawaambia, mkituchagua tutaangalia idadi ya watu. Wakati huo nikiwaambia watu 161,000, nikawaambia lazima tuangalie mgawanyiko ili tuwapunguzie wote. Tukijaa Kambarage pale inakuwa changamoto, pale hospitali ya mkoa ndio hiyo hiyo ya rufaa inakuwa changamoto. Lazima tutafute fedha ili tujenge vituo vya afya na zahanati za kutosha. Niseme nisiseme? Tuliahidi, na CCM sio waongo, CCM sio wanafiki. Wakiahidi wanatekeleza, ukiwaamini wanaaminika, hawafanyi hiana. Niseme nisiseme? Kuna watu hapa mioyo itawadunda, lakini hatuna namna, lazima tuseme. Mwenyekiti, haya ndiyo tuliyoyafanya katika eneo hilo. Ujenzi wa jengo la dharura milioni 650, piga makofi. Ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi milioni 540, zipo, piga makofi. Ujenzi wa jengo la mionzi milioni 337, piga makofi, tumepata hela hizo.
Tanzania ya Mama Samia.
Ununuzi wa mashine ya CT scan thamani yake ni bilioni 1.5. Mwambie jirani bilioni 1.5. Muulize unajua maana yake? Yaani ni milioni 1,000 na milioni nyingine 500. CCM oye! Mama Samia oye! Hiyo mashine ya CT scan sio story mjomba, imeshafungwa pale na inafanya kazi. Kama nasema uongo DMO. Ipo? Mashine yangu ipo. Kwa hiyo sasa hivi unaweza hata kama humu wewe nenda kapime tu pale, au sio? Lakini pia ujenzi wa jengo la kutibu magonjwa ya milipuko. Mnakumbuka pale pembeni pale tulisema magonjwa kama corona na nini lazima tuyaweke pale. Thamani ya fedha bilioni 2. Fedha nyingine ambayo ni pale hospitali ambayo tunatarajia tayari, ukienda kwenye akaunti ya RMO kuna fedha shilingi bilioni 6 ambazo zimeingia kwa ajili pale ya ujenzi wa jengo la wazazi na maabara kwa mwaka huu wa fedha.
Sasa tujumlishe hizo bilioni 6 point hiyo bilioni 6, bilioni 1.5, alafu milioni 540, milioni 327, milioni 600, bilioni jinge jenejo. Mwambie jirani mashitabalo piga makofi. CCM oye! Hizo ndizo kazi mlizotupa tuende tukazifanye. Na tuliwaambia, na mwenyekiti alisema, na waheshimiwa madiwani walisema hapa kwamba mnatupa kura zenu, mnatukopesha imani. Tutaenda kutafuta fedha tutakazozipata, tutakuja kuambieni hadharani. Iwe uvivu wako kuja kwenye mkutano kusikiliza, lakini sisi tutakuja tutawaambia hata kama ni wawili, kwa sababu tuliahidi kufanya hivyo. Niseme nisiseme? Niendelee ama tusiendelee? Hiyo ni sekta ya afya. Bado pia katika maeneo hayo kwenye mgawanyiko pale tuna hospitali yetu pale kituo cha afya Kambarage. Nimekwisha omba ambulance kwa sababu tuna upungufu wa ambulance, na nimeongea na Profesa Makubi, katibu mkuu, tutapata ambulance zaidi ya 2 kwa ajili ya vituo vyetu vya afya. Lakini pili, katika maeneo yetu ili kupunguza watu, kuna mengine magonjwa hayahitaji uende hospitali ya rufaa wala ya mkoa wala nini, uende tu eneo moja. Hapo Kambarage tulipata milioni 500, na namshukuru sana ndugu yangu, simama nikupigie makofi huyu. Alinipata Dodoma akaniambia lazima tuende tukamshone waziri wa fedha. Nikasema kwa waziri wa fedha tutachelewa sana, tuanze kwa katibu mkuu. Tukaenda, sio? Tukaenda kwa katibu mkuu, mimi na yeye. Nikamwambia we ndugu yangu, sasa mimi nimekufikisha hapa, komaa, alafu mimi naingia bungeni, nikirudi jambo liwe limeeleweka. Milioni 500 imekuja, umejenga jengo la OPD. Uongo kweli? Tayari imejengwa jengo la OPD pale. Lakini pili, Masekelo pale Masekelo tayari muda wowote inaanza kufanya kazi zahanati yetu, thamani ya fedha 87 milioni, na tunasubiri milioni 150 kwa ajili ya vifaa tiba. Piga makofi kwa Masekelo. Na mheshimiwa, umesikia pale, fedha yako nyingine hiyo inakuja mheshimiwa diwani. Mwamashele na penyewe pale tayari milioni 89 na tunaweka milioni 50 tu kwa ajili ya vifaa tiba, tunasubiri. Kwa hiyo tayari inafanya kazi, tunaanza kufanya kazi pale. Nikizungumzia Seseko, Seseko ni milioni 85 na tunasubiri milioni 50 ili vifaa tiba viingie na tayari kazi zianze kufanyika. Kitangiri inafanya kazi milioni 60 na tayari ukisha kuanza pale, fedha tunazozungumza zimesha kuingia pale. Niseme nisiseme? Bushushu kwa ndugu yangu hapa mheshimiwa mchungaji, pale ni milioni 104 na tayari ngoma imeshaanza kufanya kazi. Uongo kweli? Mwambie jirani chombo kwa hewa, piga makofi. Chama cha Mapinduzi hapana chezea Mama Samia ndio rais wa nchi hii. Wewe nuna tu, tulishakuzoea. Mwambie jirani tumezoea. Kwa sababu ukinuna ndugu yangu sio kwamba ati nitaota kitambi, wala niko hivi hivi tu. Niseme nisiseme? Bushora, mnaijua Bushora Mwamalili milioni 51. Niendelee ama nisiendelee? Hiyo ni katika sekta ya afya, na ndivyo tulivyosema. Kiporo kilichobaki na kituo kinachofuata tunaenda kule Ibadakuli, na mheshimiwa diwani nimemsikia hapa amezungumza. Uongo kweli? Ibadakuli kazungumza. Hiyo ni sekta ya afya, na tunaenda kuangalia Ngokoro kwa sababu pia ni eneo ambalo lina watu wengi. Tutaenda hivyo hivyo. Sasa kama kuna watu ambao wanasuasua wengine, tutawaambieni kwenye hatua ya baadaye. Sisi tunataka watu wanaofanya kazi na kwenda kwa spidi sana, au sio? Yaani ukikuta kuna kazi ambayo imenyooka ya rais ambaye anaelewa kama Mama Samia, nikimwambia mama tuna shida, ni kama bungeni mle unaweza usione nanyosha mkono, lakini nikigeuka hivi tunamuona waziri, naambia nataka hela. Wananchi wa Shinyanga, mimi nikose kura, tukapata bilioni 1 ya barabara, na ndugu yangu atakuja hapa, nitawaita hapa waje wawaambie. Sasa hivi barabara si mnaziona, tunachonga chonga mola huko, tunatengeneza mitaro, au sio? Si ndio mpango wenyewe? Mgonge jirani, muombe tano jirani hapo. Ila usiombe namba ya simu. Shinyanga wewe. Haya ndiyo mambo ya kufanya. Tumekaa Shinyanga, wewe tuwaache. Katika kipindi hiki mheshimiwa mwenyekiti amewaeleza, hichi sio kipindi cha majungu. Hutaniona nafanya majungu kwa sababu umetutuma kazi. Katika sekta ya afya nimewaeleza, na tunatarajia ambulance hizo nyingine nimekwisha ziomba, zikitokea tu mjomba, utaona ambulance zinakuja, kwa sababu tunataka watu wetu wasaidiwe.
Uchumi ni pamoja na afya ya watu wetu. Sasa tunaenda kwenye kata zote kuhakikisha tunajenga. Hata Kolandoto nakumbuka kuna zahanati nilitembelea pale. Sasa diwani Mheshimiwa Musa yuko wapi? Pale Kolandoto. Ukiwa unaenda hivi kama kwenda Mwamagunguli kuna zahanati. Nadhani si umeshaitengea fedha mkurugenzi ile fedha? Bado eh? Milioni 60. Na mimi nitatafuta pale hela, nitawaambia pa kuomba. Nani mheshimiwa diwani? Niandikie tu barua, nitakuelekeza itakavyokuwa. Tupate hela pale, tujenge, tukamilishe kituo chetu pale, zahanati yetu ile pale. Hela najua zilipo, zitapatikana. Sina hela za kula mimi Katambi ni yote kitambi, lakini hela za maendeleo zipo najua. Mheshimiwa diwani nakuahidi hilo. Hiyo 60 tukiichukua na pale tunaanza kufanya kazi kama maeneo mengine. CCM oye! Niseme nisiseme? Ndugu zangu, sisi tukija hapa ni kueleza maendeleo. Mwenyekiti anasimamia ilani vizuri, chama kimemaliza uchaguzi wake mpaka ngazi ya taifa, kazi yao ni kusimamia ilani. Nikienda kwenye sekta ya miundombinu, katika miundombinu tutawaeleza hapa na takwimu za kutosha. Sasa jamani, ningewaambia hapa ili gutabu hivi lote hili ndio maendeleo ya taifa, lakini unatafsiri kwenye mkoa, unatafsiri kwenye ngazi ya jimbo, alafu tuje kwenye maeneo ya kata. Sitaki kuwachosha, ndio maana nasema mengine kichwani na mengine nitakuwa napitia pitia kwa summary ambazo nimetengeneza.
Patrobas Katambi, watu wengi wanaweza wasione amefanya nini, lakini mambo machache ambayo mmeyasikia kupitia waheshimiwa madiwani, ambayo kama yeye mbunge wetu wa jimbo ameonyesha ushirikiano, kuna mambo makubwa ambayo amekuwa akiyafanya ndani ya shule zetu za sekondari ambazo zinatoa huduma ya elimu. Amepeleka vifaa miundombinu, amepeleka kompyuta ndani ya baadhi ya shule, amepeleka vitabu, amepeleka miundombinu ya maabara katika shule zetu. Hayo ni mambo ambayo anaendelea kuyafanya ndani ya mkoa, lakini pia amehudumia vikundi mbalimbali wezeshi ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga hii. Lakini pia Patrobas Katambi ameshiriki kuwezesha miundombinu mikubwa sana ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga. Kama alivyoweza kusema hapa diwani wa Ibadakuli, tulikuwa na changamoto sana ya kuunganisha wananchi wetu wanaoishi kata ya Ibadakuli kutoka Bugwandege kuja Ibadakuli. Kulikuwa na changamoto ya maji ya chemchemi ambayo yanamwaga maji yake kupeleka kwenye bwawa la Ibadakuli. Wanafunzi na watu mbalimbali waliokuwa wanaishi pande zote mbili walikuwa wanashindwa kufanya mawasiliano. Daraja hilo limekuwa kero kwa muda mrefu sana, lakini Patrobas Katambi alipochukua hatamu, cha kwanza alihakikisha mambo haya ambayo ni kero kwa wananchi yanaondoka. Lile daraja alipigana jua, mvua, baridi, usiku, giza, daraja lile likapatikana. Sasa hivi Bugwandege Ibadakuli pameunganishwa. Sambamba na hiyo, kulikuwa na maunganisho ya barabara kati ya manispaa ya Shinyanga na Kishapu kupitia Itilima. Kulikuwa na daraja pale, ikinyesha mvua hakuna mawasiliano, lakini Patrobas Katambi ameunganisha wilaya ya Kishapu, ameunganisha na wilaya ya Shinyanga mjini. Katambi wewe! Lakini kata ya Chamagua tulikuwa na shida ya kiunganishi cha barabara kati ya kata ya Kitangiri na kata ya Chamagua. Wakati wa adha ya mvua, sehemu hiyo ilikuwa haiwezi kupitisha watoto kwenda shule jirani, lakini pia watu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine walikuwa hawawezi kupita. Patrobas Katambi alifanikisha kuleta zaidi ya milioni 430 zimejenga daraja kata ya Chamagua, kata ya Kitangiri. Nani kama Katambi? Katambi huyu ameweza kuunganisha madaraja. Asante. Patrobas Katambi ameunganisha kata ya Ndembezi, Ndembezi Mazinge pamoja na kata ya Chamagua. Kulikuwa na shida ya kiunganishi cha daraja pale. Amechukua fedha kutoka serikali kuu zaidi ya milioni 500 zimetengeneza miundombinu daraja, lakini zimetengeneza barabara korofi. Katambi, nani kama Katambi? Katambi ametengeneza barabara kutoka Mohamed Trans. Ni fedha ambazo yeye amezisimamia kama Katambi. Amesimamia fedha zaidi ya milioni 500 zimetengeneza barabara kwenda kwenye machinjio ya kisasa, inatokeza mpaka kata ya Chibe. Nani kama Katambi?
Katambi amewezesha kutengeneza mpango unaokwenda kupelekea ujenzi wa chuo kikuu, chuo cha sayansi za afya ya binadamu Kolandoto. Zaidi ya wanafunzi 3,000 watapata elimu ya shahada ya juu katika chuo cha Kolandoto. Anatutengenezea fursa za miundombinu. Wanafunzi hawa watakapoingia ndani ya manispaa yetu watapata mikopo ya serikali zaidi ya mabilioni ya fedha. Fedha hizo zote zitafanya kazi ndani ya manispaa ya Shinyanga, hawatatoa nje ya Shinyanga. Nani kama Katambi? Katambi amesababisha tumepata zaidi ya bilioni 11 ujenzi wa chuo kikuu katika chuo chetu cha ushirika Kizumbi. Tunategemea kupata wanafunzi wanachuo zaidi ya 4,000. Hawa wote watapokea mabilioni ya fedha mikopo ya serikali elimu ya juu. Fedha hizo zitabaki hapa Shinyanga na zitafanya mzunguko mkubwa. Nani kama Katambi? Sasa anatokea mtu anasema haoni, haoni, haoni. Mimi nadhani huyu anaangalia kinyume nyume. Katambi ametuletea vifaa vingi ndani ya hospitali zetu. Ameleta vitanda vya kuzalia wakina mama, ameleta magodoro, ameleta vifaa tiba. Haya ni mambo ambayo kwa kawaida mtu wa kawaida hawezi akayaona mpaka tuyaseme. Kwa hiyo leo tunayasema. Nani kama Katambi? Kwa hiyo kuna vitu vikubwa ambavyo sisi tunavisimamia kutokana na uwezo wake, kutokana na nguvu zake. Lakini niseme kwamba Mungu ametupa bahati kwamba tumemteua kama mbunge, lakini Mheshimiwa Rais akampandisha akawa ndiye waziri. Sasa yeye mambo mengi mnaona yanakimbia hapa, Katambi yuko nyuma yake. Nani kama Katambi?